Ni fursa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu Allaha tawwaban rahima. Istighfari zetu hazitoshi, lakini atakayeleta istighfari kisha akapata bahati kuombewa na istighfari na mtume, basi huyo ndo amefaulu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka sisi pia tupate bahati kama hii katika Qur'ani. Leo mtu atapeleleza lugha ya Qur'ani atafahamu kuwa aya hii haina khususia kuwa kuombewa istighfari na mtume ni wakati wa uhai wa mtume peke yake, la, kwa sababu hayati khairul lakum wa mamati. Kama wale walipopata fursa kuombewa istighfari na mtume, na sasa pia twaweza kumwambia ya Rasulullah tuombe istighfari. Kwa sababu mmoja katika wanazuoni ameweka katika fatawa zake, na katika wanazuoni wakubwa Al-Uthaymin, lakini ameweka amesema hii aya yahusu watu waliopita zamani peke yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema walau annahum idh dhalamu, hakusema idha dhalamu. Katika wanazuoni wa lugha pia wakubwa, lakini sijui kwa nini amesema hivi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema walau annahum idh dhalamu ni kumaanisha hata ikasema kwa idh, katika lugha ya Kiarabu ni maarufu ya kuwa idh inatumika ni dharfun lima madha min az-zamani au lima yastaqbilu min az-zaman. Huweza ikatumika idh kwa zama zilizopita na idh kwa zama za mbele. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim, ni zama, ni siku ya kiyama hiyo, ni zama za mbele. Walau tara idh wuqifu ala an-nar, ni idh lakini ni siku ya kiyama. Kwa hivyo idh huja kwa zama zilizopita na zama za mbeleni. Mwenyezi Mungu alivyotuambia walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka, ni wakati wake mtume na wakati wa sasa pia, kwa tukipata shida, tukiwa tumemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twaweza kumjilia mtume kutaka atuombe istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuondosha utata kabisa, akatumia uslubu mkubwa katika lugha. Aya imekuja khitabu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka. Kafu yarudi kwa nani? Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa kwa mawazo yetu Mwenyezi Mungu asema fastaghfirullaha wastaghfarta lahum, alikuwa yatosha aseme hivyo, lakini akaona lau Mwenyezi Mungu akaona nikisema wastaghfarta lahum ingelazimu uhai wa mtume, kutaka na sisi tupate bahati ya kuombewa istighfari na mtume, akasema wastaghfara lahumur rasul, akatumia iltifati. Maana yake istighfari imefungamanishwa na sifa ya rasul. Je, mtume baada ya kufa si rasul? Jibu litakuwa mtume pia akifa tumuita nini? Rasul. Kwa hivyo istighfari imefungamanishwa na rasul. Kwa hivyo baada ya kufa mtume ni rasul. Kwa hivyo sasa hivi pia twaweza kumlekea mtume kumwambia ya Rasulullah, tuombe istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata katika mahali ya tauba, ikiwa imetangulia dua ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ile toba yako hutakabaliwa niaba, yani hutakabaliwa kwa ajili ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amwambia mtume, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Aambiwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aamrishwa achukue kutokamana na mali yao sadaqa, ambapo kwamba itakuwa mtume mwenyewe ndio huwatahirisha na huwatakasa. Mwenyezi Mungu akamwambia wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum, waombe dua. Ambao mtume atuombe nini? Na miongoni mwa dua ya mtume ni istighfari yake kwetu. Lakini baada ya mtume kuambiwa kwa atuombe dua, soma aya ya mbele utafahamu kuwa Mwenyezi Mungu hukutakabali tauba yako ikiwa ile tauba mtume ndo amekuombea kwa istighfari yake. Mwenyezi Mungu baada ya aya hii akasema, alam ya'lamu anna Allaha huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat. Lau utakuwa na insafi, usiwe na fikra zingine, utakubali kuwa istighfari ya mtume ni sababu ya sisi kusamehewa madhambi.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu baada ya kumwambia mtume atuombee dua, na miongoni mwa dua ya mtume ni kutuombea istighfari. Alipokubali toba, hakukubali toba kwa lugha maarufu tunaotambua, bali alileta lugha nyingine ili upigwe na mshangao uulize kuna nini. Akasema alam ya'lamu anna Allaha huwa yakbalu taubata an ibadihi. Tofahamu sisi lugha ya Kiarabu ya kuwa kabila ikija hutaaddi kwa min, hiyo ni maarufu. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha qabila min. Hata ikija ziada pia, watlu alaihim naba ibnai adama idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal. Kabila ikija husema min. Hata siku zaidi ni maarufu tukiambiana wa kullu amin wa antum bikhair, ambia mtu taqabbal Allahu minna, humwambii taqabbal Allahu anna. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme alam ya'lamu anna Allaha huwa yakbalu taubata an ibadihi, asiseme min ibadihi? Kwa sababu kuna mtu ameenda niaba yetu kutuombea istighfar. An imekuja kwa niaba, yani yakbalu taubata min rasulillahi an ibadihi, akubali tauba kutoka kwa mtume, ile istighfar ya mtume kuja niaba kwa ajili ya waja wangu. Tumejuaje kama mtume ndo amekuja niaba yetu kutuombea istighfari? Soma aya mbele, wayakhudhu sadaqat. Aloamrishwa kuchukua sadaka kwetu nani? Khudh min amwalihim sadaqatan. Utafahamu ya kuwa hatuna wasita mzuri, hatuna wasila mzuri katika kila kitu, neema, kuondosha makero, kuondosha bala zote, mpaka katika kuomba toba hakuna wasila mzuri kama Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kikao hichi, kwa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nia mbalimbali kila mmoja yake, tusiondoke mpaka Mtume atuombe istighfari na sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nimeambiwa.